Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, niko na Sandra kutoka Sandra Official, lakini pia kutoka kwenye crew ya Clam Vevo. Kama ulipata nafasi ya kuitazama Snake Boy SAS Season 2, basi utakuwa unamjua bibi hapa ambaye niko naye pembeni. Tumemuona kule amefanya vizuri na tumepata nafasi ya kumuona kwenye kazi tofauti tofauti, na pia tumepata nafasi ya kumuona kwenye kazi ya Sandra ambayo kwenye kazi hiyo yeye kabeba uhusika mkuu kama jini ambaye alikuwa amekutana na mtu tu njiani akampenda, na tulikuwa hatujui imekuwaje mpaka alimpenda huyo mtu. Mwisho wa siku kumbe alifanya vile kwa sababu tu ya kutaka kusaidia uhai wa pacha wake ambaye ni moja kati ya majini nao pia. Na niko naye hapa, tutazungumza naye ilikuwaje. Niko na jini jamani. Hamna, niko na Sandra, siko na jini. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Niko naye hapa, tutapiga naye story. Mambo vipi Sandra?
Poa, mzima.
Mzima? Uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Sandra automatic waga ni mpole sana sana sana. Kwa nini ni mpole hivyo?
Hamna, ndo uhalisia wangu.
Kwa zile fujo, kelele ile kipala. Si nilikukataza usiingize mwanamke ndani. Mwambie atoke. Ile inakuwaga tu kwenye movie ndani.
Ya, yule ni Sandra kwenye movie, lakini Sandra mwenyewe ni huyu hapa.
Okay. Tumfahamu Sandra kwanza vizuri, jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi, tupate historia yake ya sanaa kidogo, alianza vipi kuigiza, lakini pia alikutana vipi na kina Clam mpaka hivi leo tumemwona yuko karibu na kina Kipara na wanafanya kazi kwa pamoja.
Mi jina langu halisi naitwa Aisha, ambao ndo nimepewa na wazazi wangu.
Okay.
Mimi ni mtu wa Tanga.
Tanga ni kabila gani? Tanga wako wengi, kuna Wabondei, Wasambaa.
Msambaa.
Wasambaa kuna lugha moja naijua, lakini tutaongea baadaye hiyo lugha, hilo neno lenu.
Ya, kukutana na Clam, nakumbuka kuna siku nilikuwa kwenye mishe zangu, nikaa na peruzi mtandaoni, nikakuta ametangaza anatafuta wasanii. Katika kucheki nikasema ngoja na mimi nifanye nijaribu bahati yangu. Kweli nikamtafuta. Nilishangaa sana kwa sababu wasanii wachache ambao wanaweza kujibu DM. Kwa sababu nilikamtumia DM ikajibiwa. Mpaka nikaa sasa na wasiwasi. Huyu ni mwenyewe au sio? Kwa sababu mpaka msanii anakuja na kujibu. Kweli alivyonijibu akanitumia namba yake ya simu, nikamueleza shida yangu, akaniambia tufanyeje, njoo kambini kwangu. Tukapanga siku, nikaenda pale kambini kwake, ndo hapo nilipohakikisha kwamba ndo mwenyewe, kwa sababu ametoka nikamuona.
Okay.
Nilifurahi leo kumuona. Kwa nikamueleza shida yangu. Nashukuru Mungu alinisikiliza. Labda aliona kipaji ndani yangu, kwa kanisikiliza. Nikafanya naye kazi nakumbuka. Akanikabidhi kwa Bravo, nikafanya baadhi ya kazi, lakini na yeye pia nilikuwa nafanya kazi kwake.
Okay.
Mpaka leo hii ndio tumefanya kazi mbalimbali. Kuna I Love You My Teacher.
Naikumbuka ile ulikuwepo, I love my teacher.
Kuna Snake Boys kucheza sana, ila nilikuwa kama mama yake.
Yeah.
Kuna Magic Ring pia.
Magic Ring umecheza mle ndani.
Ya, hizo ndo kazi ambazo nimefanya naye.
Okay.
Labda na hii My Daughter ndo nacheza kama mama yake yule nani, mama yake Angel.
Okay. Sawa sawa. Na natamani nifahamu kwanza kabla hatujaizungumzia My Daughter, maana hii ya mama yake Angel hii ni new home ndo kwanza umenipa, japokuwa hatujaona hicho kipande cha Sandra kuwepo mule ndani, kutokana na hii ambayo tumeiona juzi juzi Angel tulikuwa hatumjui mama yake ni yupi. Tuanzie hapa. Sandra sanaa yake, alijijua vipi kama ana kipaji mpaka ikafikia hatua akaona okay, kwa sababu Clam anatafuta mfanyakazi wa kufanya naye kazi, acha mimi niende? Ama kulikuwa kuna yale makru ambayo Sandra aliwahi kwenda akashuti huko, end of the day akaja akaingia?
Hapana, mimi sijawahi kupitia vikundi wala sijawahi kwenda kufanya mazoezi sehemu yoyote ile. Ila nilikuwa napenda sana sana. Kwa nilivyokuwa nakaa naishi nikasema na mimi natamani kuja kuigiza siku moja. Kwa kama zali kama bahati niseme Mungu naye akanibariki, ndo mpaka leo hii niko hapa.
Okay, sawa, hapo sasa nimeelewa. Kwa kumbe uligundua tu kwamba mimi nahisi nina kipaji. Kwa let me show it kwa watu ili wajue kwamba na mimi nimo miongoni mwa wasanii wakubwa ambao kesho kesho kutwa tutakuja kuwaona.
Kabisa.
Hapo sasa nimekuelewa. Sawa. Baada ya kuingia, kazi yako ya kwanza ni ile I Love My Teacher. Ndio kazi ya kwanza na ni kubwa ambayo uliifanya. Tuanzie pale. For the first time umepewa nafasi ya kucheza I Love My Teacher. Baada ya kumaliza I Love My Teacher ndo tukaja tukacheza Snake Boy season 2 kama sikosei. Ama kule ulicheza kidogo kidogo yani. Yaani ulicheza sio sana, ulicheza cheza kidogo kidogo alafu ukachomoka I Love My Teacher ndo ikawa bam, alafu ndo zikaja hizi nyingine ambazo zinaendelea sasa hivi, hii My Daughter na Magic Ring pia.
Yeah, ndio.
Kazi ya kwanza ndo ilikuwa ile I Love My Teacher.
Hapana.
Tuanzie pale.
Kazi ya kwanza ilikuwa Magic Ring, kufanya naye kazi.
Snake Boy. Magic Ring alafu ndo ikafuata I Love My Teacher. Okay. Ah, mimi naanzaga hii ya Love My Teacher afu nafuata kwa sababu nimeangalia hivi. Nimeanza hii afu kafuata hii. Yaani waga zikitoka nazitazama naacha watu waangalie. Mimi waga nakuwa wa mwisho. Sasa kufuatilia.
Basi ile Magic Ring ndo ya kwanza.
Okay. Sawa sawa sawa. Tuanzie hapa. Baada ya kuingia Snake Boy ukashuti kidogo kidogo tu alafu ndo tukaja huku kwenye Magic Ring. Kidogo kidogo mule ndani ulivyoonekana. Ilikuwaje kwanza mtaani? Tunakuona kwenye Snake Boy ndio.
Yeah, ilikuwa ni shangwe. Kwa sababu watu wengi unajua wanatafuta nafasi kwa Clam afu wanaikosa.
Okay.
Afu Clam ni msanii mkubwa. Msanii kusema anajulikana na watu wengi. Kwa hiyo ukija ukionekana mule hata kipande kimoja tu, lazima utapigiwa simu kwamba tumekuona sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo nilijisikia fahari tu watu kunipigia simu, tumekuona, tumekuona sehemu fulani, nikashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Na kupitia kile ukahisi pengine labda kupitia hiki ndo sababu ya Clam kukuweka kwenye Magic Ring.
Yeah. Ni.
Tukashanyanta mule, tukashanyanta kujisemea nani ana hiyo nanilio kushanyanta. Ukashanyanta mule kwenye Magic Ring vizuri sana. Wewe ndio ulikuwa main kabisa. Ilikuwaje kwanza kupata nafasi ya kuwa main? Tuanzie hapa.
Naweza kusema labda nilipocheza katika baadhi ya za kazi, unajua kule Snake Boy sijapewa uhusika mkubwa. Ila tulivyokuwa tunakaa kule kambi, tulikuwa tunashoot sehemu mbalimbali.
Nashuti kazi nyingine, yes.
Baada ya kucheza sehemu mbalimbali, yani kazi tofauti tofauti, kwa hiyo nahisi aliona kitu kwangu, akasema huyu nikija nikimweka katika hii movie ambayo sasa hivi nataka niende nikaicheze, atafiti. Kwa hiyo ndo maana akaniweka mimi pale. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanya vizuri.
Okay. Okay. Baada ya ile Magic Ring kutoka sasa ndo kuonekana rasmi kwa uhusika mkubwa ukiachana na hizo kazi nyingine ambazo ulipata nafasi ya kuzifanya. Baada ya kuonekana pale na uhusika mkubwa tena kwenye page ya Clam, ilikuwaje huko mtaani? Familia, ndugu, jamaa walikuwa wanazungumza nini juu yako?
Shangwe sana. Yaani shangwe, wananipigia simu, yani simu zilikuwa zinaita, yani mpaka nyingine mpaka kupokea sasa nikaona kwa sababu ni wananisifia umecheza vizuri, umefanya vizuri, wengine tukutarajia wewe ndio umekuwa hivi sasa hivi si, yani simu kutoka sehemu tofauti tofauti.
Okay. Kwa Sandra aliwahi kufikiria labda akifanya kazi na Clam inaweza ikaja ikamletea faida kubwa kwenye maisha yake?
Yeah. Sikuwahi kutegemea hivyo yani.
Okay.
Yani imekuja kama surprise.
Okay.
Kwa sababu sikufikiria na wala.
Na ili Sandra ndo jina alolibeba Sandra from the first time anaanza kufanya kazi. Sandra, Sandra, Sandra.
Yeah.
Sawa sawa. Tuje tuizungumzie I Love My Teacher. Mule ndani bwana ilitakiwa umbadilishe Clam japo kidogo tu, yani usingeonyesha kama umtaki. Ungekubali tu bwana dogo wewe badilika, mimi nakutaka tuanze maisha alafu maisha yakaendelea. Si mradi tu tunabadilisha watu.
Ndiyo, lakini kwa ile station kwamba ni mwalimu ndo anambadilisha mwanafunzi, alafu mwanafunzi sasa ni mkaidi anamtaka mwalimu wake. Kwa isingewezekana kwamba mimi ni mwalimu alafu nijenge na mahusiano na mwanafunzi wangu. Kwa hiyo itabidi nitumie njia mbadala ili kuweza kumtoa katika ile hali ambayo anayo kama uhuni, ukabaji, uwizi, mtoto asikii, mkaidi. Kwa hiyo nikatumia kama hiyo chance ya kunipenda ili kuweza kumbadilisha.
Sawa. Pengine labda kwenye ile I Love My Teacher ilikutengenezea taswira gani nje kwa watu ambao unakutana nao, watu wanakufahamu?
Ilinipa heshima, wengine wananiita madam.
Usiniambie. Kwa sasa hivi tukipita barabarani utasikia Madam Sandra.
Madam Sofia.
Madam Sofia.
Mbona nilicheza nilitumia jina la Sofia.
Ulicheza kama ulitumia jina la Sofia, yes, nimekumbuka. Kwa sana Madam Sofia.
Yeah.
Pengine labda ualimu ulikuwa ndani ya ndoto yako. Ndio maana mule ndani ukafanya vizuri.
So. Amna, ni ubunifu tu.
Kuigiza kama mwalimu ni kipaji ujue.
Yeah, ni kipaji.
Sawa.
Tuizungumzie Sandra sasa, kazi ambayo ilitufanya leo tumekutana kwa pamoja. Kwanza, nani kaichora Sandra? Kaandika.
Sandra, nimeandika mwenyewe.
Ilikuwaje? Ulifikiria nini mpaka Sandra tukaiandika hapo, afu mwisho wa siku kitu tulichokiandika kimekuja kuwa kikubwa? Pengine sidhani kama haya mapokezi ulikuwa ukiyategemea kwa namna moja au nyingine.
Sikutegemea kama ingeweza kuwa kubwa hivyo, lakini niliwaza tu niweze kutumia jina la Sandra. Kwa nilivyokuwa kule nikachezaga, nakumbuka ilikuwa Mother House. Na ilivyoisha nikasema nitakuja nitaileta jina ambalo linanibeba ambalo linaitwa Sandra. Nitaleta filamu hiyo. Kwa tulivyorudi ndo nikaianza kuicheza hiyo Sandra. Nakumbuka yani niliicheza kwanza kawaida, yani sikufikiria kwamba inaweza kuwa kubwa kiasi hichi. Kwa kadri ya siku ninavyoweza kutunga, yani naona inazidi kukua na kukua, na sikutegemea kama mashabiki zangu wangeweza kuipokea kwa ukubwa, na mpaka leo naifurahia.
Sawa sawa. Sawa. Mule ndani umeandika wewe, labda kuna mtu mwingine amehusika kukusaidia kwenye baadhi ya vitu.
Yeah, yupo alohusika.
Nani?
Kipara.
Hichi kitu nitakiuliza, ila sasa tu nikiweke mwishoni mwishoni, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza kwani kuna nini? Mbona ubwabwa na maharage tunaonaga sana pale wanaekaga barabarani? Naambia ndio wanakula ubwabwa na maharage, si ndio mnakula ubwabwa na maharage?
Bwabwa na maharage ndo nini? Bwabwa na maharage kwenye maisha ya kawaida kila mtu anakula.
Na ndio hivyo nilivyoambia. Ubwabwa na maharage kwa maisha ya kawaida kila mtu anakula, mwenyewe ubwabwa na maharage nakula. Jana tu nimetoka kula ubwabwa na maharage. Kwa hiyo msitaki kufanya mimi nikaonekana mnafiki. Hapo kwa ndo kazi yangu. Natafuta hela. Sandra, kucheza kama jini mule ndani imetengeneza taswira gani kwa watu wako wa nje? Sababu tunajua kuna watoto wanawatazama, kuna majirani ambao wakiona wanasema yule jini nilimuona, afu jini yule ni mbaya kweli.
Ilinitengenezea taswira tofauti tofauti. Kuna wengine wananiogopa, watoto wakiniona wananiogopa.
Uoga mwingi sana kwa watu.
Najua mle nimecheza mtu fulani hivi niko serious sana.
Yeah.
Ya afu sitaki, yani sipendi matani, sitaki kutaniwa, yani ni mtu ambaye niko serious mule kwa sikupata niniliu sini ambao naweza nikatabasamu labda useme nifurahie kila kitu. Maana nilicheza ni mtu niko serious sana ambaye nataka nimtoe ndugu yangu katika ile hali ambayo anaipitia. Kwa hiyo kuna wengine wananiogopa mtaani wakiniona sema huyu ndo tulomuona kwenye Sandra, yule pale. Hivyo.
Wanajificha kidogo, nasema pengine asije akawa ni jini kweli. Pengine labda ulishawahi kuexperience hichi kitu ambacho umekiandika kukipitia kwenye maisha yako, labda kutaka kumuokoa mtu kutokana na kitu fulani, kwa hiyo ikabidi utumie vitu vingi sana ikiwemo hata watu wengine kwa sababu tu ya kumuokoa fulani.
Hakuna, ila kuna baadhi tu ya vitu ambao nilivigusia tu ambao vilishawahi kunitokea.
Kama vitu gani labda? Kidogo tu tupate kuvijua.
Anakumbuka mimi nilikuwa nafanya, niseme kosa la dada yangu ambaye anaweza akamkosea tuseme mzazi, labda mama au mjomba. Nilikuwa nafanya vinjia njia fulani ili nionekane mimi ndo nimekosa, kwa sababu akikosea mkubwa anaweza akasemwa, akapigwa. Kwa hiyo nilikuwa sipendi ile kumuona dadangu akiwa anapigwa au anateseka au anasemwanga au kumuona akilia. Kwa hiyo naweza nikafanya kitu ili kuonekana mimi ndo nifanyaje, nimekosea. Kwa hivyo, kwa kwenye Sandra nikaibadilisha badilisha hivyo, lakini kuna vitu baadhi ambavyo ndo vilishawahi kunigusia.
Na yule ambaye umeshoot naye ni dadako?
Hapana.
Mbona kama same same mnafanana kwa fulani hivi?
Yule ni mimi.
Kwa maana nimebadilisha tu baadhi ya vitu, yani mtu mmoja ameshuti mara mbili. Kwa hiyo hao wanataka kutuchanganyia habari, nyinyi acheni masiala, mimi nitampiga. Ah, sema nisikupige bure nikaja kugombana na watu. Mimi bwana, katika pita pita zangu za maisha, kuna siku nikapita somewhere. Nikakutana na kitu. Nikasema hichi kitu acha nikiscreenshot tu kitakuja kuwa faida ya maisha yangu baadaye. Kwanza mna ukaribu sana na Kipara eh?
Kipara? Ni partner wangu wa kazi.
Na kwa kazi. Kwa sababu mnafanya kazi pamoja. Pongezi sana kwenye hilo. Labda sio nikuonyeshe kitu ambacho nilikiona.
Au nije niwaonyeshe na watu waone? Wewe sema kama unaruhusu niwaonyeshe, mimi niwaonyeshe.
Hamna.
Nisionyeshe.
Sio kibaya kwa sababu ni mtu kumposti, tena ilikuwa siku ya birthday yangu ni kumuishi. Kwa watu wengi wameniwishi, kwa nategemea na mtu anakuishije.
Mtu anakuishi anaandika my heart na kopa pale pembeni. Bila kuandika chochote, ni my heart tu na kopa.
Mwingine my love, mwingine ishi sana, mwingine si, yani mambo mengi.
Sawa sawa. Naona. Ndugu wa Tanzania, huyu kijana anajifanya anajua sana kuzunguka mbuyu. Kwa hiyo shemeji yangu anasemaje?
Shemeji yako yupi tena?
Kipara.
Hapana, mimi sina mahusiano naye. Hey, huyu ni mtu ambaye tunashirikiana sana, tunaheshimiana.
Lakini mimi nimeambiwa, mimi umbea nimepata mbali huyu jamani. Umbea umevuka boti huu umbea. Na ndugu zangu huko Zanzibar wako attention kunipa taarifa kama hizi muda wowote. Ndugu zangu, umbea mlonipa nimeambiwa ni uongo.
Hao waliokuambia ni waongo. Sisi ni ambao watu tunashirikiana kwenye kazi na tunatoana mawazo tofauti tofauti, labda amepata wazo lake ananiambia na mimi nikipata wazo langu namwambia.
Lakini kwenye swala la mahusiano ni uongo.
Hakuna mswala mahusiano.
Watu tu wanataka kugombanisha.
Kabisa, Kipara mimi ni rafiki yangu.
Urafiki wa kushare.
Kwenye kazi.
Ndio, naona. Na share sana.
Kazi.
Ndio, si ndio mnafanya kazi pamoja wewe. Yaani kushare, unajua sio nikwambie. Kushare ni kwamba mimi nafanya na wewe na wewe unafanya na mimi. Tuna share. Si ndio mnachokifanya? Wewe unafanya kazi kwa Kipara, Kipara anafanya kazi kwako, si ndio hivyo?
Kazi tunafanya.
Ndio mna share.
Si ndio nimesema ndio kwenye kazi tuna share.
Ndio sana sana. Kwa hiyo mna ukaribu sana, mnapigaga story. Labda mkipigana, kwa mfano mmepigana simu na Kipara, mnaongea kuhusu nini?
Tunaongea kuhusu kazi tu. Hakuna chengine ambacho kinaweza kazidi labda kuongea mimi na yeye, tunaongelea kuhusu maendeleo ya kazi yetu na jinsi gani tunaweza kuiboresha zaidi.
Amina, amina.
Kabisa.
Kwa hiyo Kipara ikitokea amekutongoza, hauko tayari kuwa naye kwenye mahusiano?
Hawezi kunitongoza kwa sababu yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Sasa anawezaje kunitongoza?
Kwa kumbe wote mpo kwenye mahusiano yanayohusiana.
Mimi sijui, yani sijui kusema kweli, mimi nimesema tu.
Okay, sawa sawa. Ila wewe unajua uko kwenye mahusiano.
Sasa mimi mpaka umri huu jamani sio kwenye mahusiano.
Sawa, tuambie shemeji yetu ni nani? Shemeji yetu ni mwigizaji au sio mwigizaji? Kwani nimekosea? Mbona kama sijaelewa?
Sio mwigizaji.
Ni mweusi au mweupe? Mbaya hiyo.
Unataka kujua hadi rangi?
Na ni kitendo tu cha kunifahamisha. Ili pengine naweza kukutana naye barabarani kaanguka, nikasema ndio huyu ambaye nilielekezwa. Maana mimi nina ugonjwa wa kukumbuka kila kitu ujue. Oh.
Hamna bwana. Yupo tu kawaida na rangi ya kawaida.
Ila anakuruhusu kufanya kazi.
Ni kitu ambacho nachokipenda.
Okay, sawa sawa. Hajawahi kukataza.
Kwa nini anikataze? Ambacho kitu ambacho mimi nilichagua na napenda.
Amekukuta kwenye sanaa. Hawezi kukuambia uache.
Kabisa.
Hapo nimeelewa kwamba shemeji ulimkuta kwenye sanaa yake. Ndio. Sasa mbona umefurahi sana? Kwani shida kusikia kukuta kwenye sanaa, lakini Sandra, au nimekosea kusema kukuta kwenye sanaa?
Amenikuta kwenye sanaa.
Na wewe umemkuta kwenye kazi yake.
Kila mtu anakutana na mwenzie akiwa na kazi yake.
Sawa sawa. Ulishawahi kufumaniwa kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwani hajawahi kutokea hata siku moja?
Haijawahi.
Kumfumania mtu wako?
Sijawahi kumfumania.
Okay. Lakini experience ya kusema mtu kafumaniwa ushawahi kukutana nayo?
Labda kusikia tu, lakini kuona hivi sijawahi.
Okay. Okay. Labda pengine ile Sandra ilishawahi kuwa na yani ulishawahi kupata story ya mtu ndio maana ukaamua kuandika kile ulichokiandika?
Hapana.
Sema nyinyi mnanipa umbeni waongo. Waliniambia oh, Sandra kile alichokiandika kuna mtu wake wa karibu alishawahi kukipitia ndio maana akaandika kile, yani kile kile unachokiona. Nikasema hey, Sandra huyu wa kwanza kukutana na majini siku hizi. Hapana, sio yeye, rafiki yake. Nasema okay. Ya wambea hao. Nataka kunifanya nisuke. Sawa bwana Sandra, mimi bwana mimi ni shabiki yako by the way. Natamani nifahamu. Unatamani labda swala zima la ndoa
Au ndo uko kwenye mahusiano bado hujafikiria kuingia kwenye ndoa?
Ndoa ni majaliwa. Akipanga Mwenyezi Mungu mtu unaweza ukaolewa.
Ni kweli.
Lakini kwa sasa natamani sana kufocus na hii kazi ambayo naifanya, kwa sababu natamani kufika mbali.
Okay.
Yaani hapa nilipo bado tena natamani kufika mbali.
Okay.
Kwa hiyo nikisema niingize swala la ndoa hapo katikati litanivuruga sana kichwa changu.
Okay.
Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu akijalia huko mbeleni inshallah.
Sasa. Familia ikoje na swala zima la kuigiza kwa Sandra?
Naweza kusema kwa sasa imekubaliana na hali ya matokeo ambayo wanaiona, lakini mwanzoni ilileta ugumu kidogo.
Ugomvi, mtanange, migogoro vyote.
Kwa sababu wazazi wengi wanaamini kuwa mwanamke, yani mtoto wa kike akiingia katika sanaa huwa kuna mambo mawili: kujiuza, kutoa mwili wake. Yani hivyo ndo ambavyo vitu wanafanyaje, wanafikiria, na naweza kusema wanaaminishwa na watu kwamba sanaa ni umalaya, sanaa ni hivi, lakini ni mimi nilivyoingia nimeona vitu tofauti, kwa sababu vitu ambavyo nimevisikia na nimekuja kukutana navyo haviko hivyo.
Okay, kwa sasa hivi wamekubaliana na wewe.
Wamekubaliana na hali halisi.
Okay. Sawa sawa. Na pengine labda mafanikio ambayo Sandra ameyapata kupitia kazi yake ya sanaa ni yapi, japo kwa uchache tu?
Mafanikio ni makubwa, kwa sababu mimi naanza kazi ya sanaa nilikuwa nakaa nyumbani kwetu. Kusema kweli nilikuwa sina nilio maisha kihivyo, lakini toka nimeanza sanaa na mpaka sasa hivi nilipofikia, nashukuru Mwenyezi Mungu najitegemea, na mpaka sasa hivi na kambi yangu mwenyewe na nina wasanii wangu. Sio rahisi mpaka kufika hapa, ni uwezo tu wa Mungu mpaka nimeweza kusimama mwenyewe.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, na kwa msaada pia ya watu kama Clam kunipush na wengine.
Sawa sawa. Niseme bwana, kwenye kila mafanikio hakukosi changamoto. Changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo zikakufanya utamani kukata tamaa kuto kuendelea kufanya chochote.
Ni kubwa. Nizungumzie kazi yangu kwa sababu naanza kushuti Sandra, kuna watu niliwacast afu ndo wawe nacheza sehemu kubwa. Kwa kabla nakumbuka Suzi hajakuwa Mgaya, kulikuwa kuna ile nafasi ndio ya kucheza. Kwa yule mtu ambaye nilimcast akaja akaniangusha, unajua. Kwa nikafikiria hapa nifanyeje ili story yangu izidi kuendelea. Unajua ukikwamisha itabidi na wewe ufikirie ili usiweze kudondoka chini. Kwa nikafikiria haraka haraka, nikaona ngoja nifanye hichi kwanza. Kwa nilivyofanya vile kikaenda, na nashukuru Mungu hawakuuliza mashabiki, hawakufanya chochote. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi. Kuna kazi nyingine zinazingua, watu wengine wanazingua, lakini tunapambana nazo.
Hapo sawa, nimekuelewa. Sawa, neno moja kwa mashabiki zako. Kwa jinsi tulivyoitazama Sandra ni kama imetuishia hivi. Ama sijaelewa pale mimi mwishoni. Yule jini katoka baharini kule, inakuwaje? Ni jini mpya ama ni mmoja kati ya ndugu wa Mgaya anakuja kulipiza kisasi? Yaani sijaelewa. Acha kutuchanganya ujue. Unatuvuruga.
Sandra haijaisha.
Oh yeah.
Mimi naomba tu muendelee kukaa kuangalia kipande kinachofuata na hisi mtaelewa. Lakini Sandra haijaisha. Yaani ndio kwanza nahisi ndio bado mbichi. Yaani ndio kwanza useme tunaanza moja.
Hapo sasa nimeelewa. Sawa. Mashabiki tuendelee kukaa mkao.
Ya, endeleeni kusubiri.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na Sandra na tumepiga naye story. Umepata kumfahamu Sandra, umepata kufahamu story yake, lakini pia kile ambacho mlikuwa mnatamani kukifahamu kwa kuhisi pengine yeye na Kipara wanaweza kuwa na mahusiano, amekiweka wazi. Amesema kwamba wao ni washikaji tu, wanasaidiana, wana share. Kwa hiyo nasubiri comment yenu hapo kwenye swala la kushare hapo. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thank you.